Ni takriban miezi 5, mtazamaji wa Mlimani TV, toka Rais wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli aapishwe na kuwa rais rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo ni mengi ambayo yanafuatilia, hususan utumbuaji majipu na kubana matumizi, lakini moja ya vitu ambavyo imekuwa ni changamoto kwa wananchi wa Tanzania ni kuhusiana na bei za bidhaa kuweza kuwa juu. Lakini leo hapa katika Mlimani TV tunaangalia kuhusiana na bei elekezi ambayo ilitajwa na Bodi ya Sukari Tanzania kwamba iuzwe shilingi 1800 kwa kilo, lakini hali ni tofauti kuhusiana na taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa wananchi. Niko katikati mwa jiji la Dar es Salaam hapa kuweza kutaka kufahamu kuhusiana na hili. Je, lina ukweli bei ya sukari haiuzwi 1800 kama ambavyo Bodi ya Sukari iliagiza? Ungana nami katika swala hili. Sawa.
Jina langu mimi Zainabu Haruna. Nazungumza kwamba kwa upande yani wa vyakula mfano wake viko juu sana. Umeona? Hasa sukari, sukari 2200. Michele 2500, 2200 ndo mbaya kabisa, hauriki. Napenda kuambia kwamba serikali watupunguzie bei kwanza sukari. Yaani sukari iwe 1000 labda na 700. Sio watupunguzie 200, watupunguzie 300 nzima.
Kweli sukari tuliambiwa ishuke bei iuzwe 1800, lakini saa hizi watu wamekomaa, sukari tunauza hadi kilo 2000 hadi 2500. Mchele tunanunua hadi 2500, 2300. Yaani mchele hauna bei maalum wala hiyo sukari haina bei maalum. Kwa kweli tunakuwa tunapata shida sana, yani hata faida tunakuwa hatupati.
Sawa, rais ametamka hiyo bei, lakini sasa kutokana na uuzaji wa nani kule na kuchukua huwa anauza bei juu sana. Sasa tukiuza 1800, yani hatuwezi, yani lazima tulikuwa tunapata nani hasara. Sababu tunanunua kwa 36,000, hizo 38,000. Ukiuza kwa shilingi 1800 lazima itakuwa imepungua hiyo bei.
Nyie mnauza sukari kwa bei gani hapa dukani kwako?
2200.
2200.
Ndio.
Na hiyo inakuwa kwa faida kwako?
Hiyo inapata faida kwa sababu kutokana na kodi ya kwanza kodi, alafu pili hata ukiangalia majukumu ya sasa hivi tuliokuwa nayo, yani ni gharama kubwa sana. Ya sasa hivi kipato kimepanda sana.
Kwa kilo tunauza 2200, 2000 mwanzo wa maelekezo ya kwao. Lakini kila siku zinavyozidi kadri siku zinavyozidi kwenda, sukari inauzwa sasa, bei inazidi kupanda taratibu taratibu kiasi kwamba ambapo wananchi wanakuhoji wanahitaji sukari kwa 1800 na wakati unauza sukari 2000. Sawa, hapa kuna tatizo baina ya serikali kukagua viwanda vyake na kuleta katika market za mitaani. Market za mitaani sukari inauzwa 95,000 kilo 50. Ukigawanya kwa kilo 50 unapata kilo 1900. 1900 wewe utauza vipi ili urudishe mtaji wako kwa kuuza 1800? Maana yake unakata shilingi 100 nzima ya kila kilo. Umeona, lakini wananchi wanashindwa, wanapotoshwa na hiyo hiyo bodi ya serikali kwamba sukari huuzwa 1800.
Kuhusu bei ya sukari kwa sisi ambao wafanyabiashara au sisi wananchi wa hali ya chini inatulostisha sana, kwa sababu sasa hivi sukari inafikia kiwango cha kilo 2500. Umeona, tofauti na mara ya kwanza. Kwa hivyo sasa hivi bora sisi ambao tuliokuwepo kidogo tuko mjini ambao tunafanya kazi 200 300 tunapata, lakini wenzetu waliokuwepo kijijini inalostisha sana wazee wetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie swala hili la bei ya sasa hivi sukari, inatulostisha sasa sisi wananchi.
Mara baada ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara na wananchi mbalimbali katikati mwa jiji la Dar es Salaam kuweza kujua kama bei elekezi ambayo ilitajwa na Bodi ya Sukari ya shilingi 1800 kwa kilo kama inafuatwa ama la, lakini Waswahili wanasema usiamini la kuambiwa pekee, bali thibitisha kwa jicho lako. Ndipo nami nikafunga safari hadi dukani kuweza kufahamu kuhusiana na swala hili.
Safi, habari? Kwema sana.
Za jioni.
Asikia salama kabisa.
Bei ya sukari shilingi ngapi?
Bei ya sukari bana 2200.
Elfu?
2200.
2200.
Yeah.
Sasa naomba nipatie.
Sawa.
2200. Kwa hiyo elekezi ile vipi ile 1800?
Kwa 1800 kwa sisi wafanya biashara naona kwamba haitulipi kwa sababu juu uko na kununua kwamba bei iko juu sana.
Bei iko juu sana.
Sawa.
Sawa sawa, fresh, asante. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndivyo hali ya inavyoonyesha katika jiji hili la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwamba bei ya sukari ni shilingi 2200. Ni tofauti kabisa na ile bei elekezi ambayo ilitangazwa na Bodi ya Sukari Tanzania kwamba iwe shilingi 1200. Swala ambalo umeweza kusikia wafanyabiashara na watumiaji, wanunuzi wa sukari hiyo jinsi ambavyo inaweza ikawa athiri. Nipo katikati mwa jiji la Dar es Salaam na umeweza kusikia wananchi na wafanyabiashara wakiweza kuzungumzia kuhusiana na hili. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Abdallah Kurwa wa Mlimani TV, Elimu Kwanza.